Habari gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka moja kati ya kauli ambazo zimeendelea kuitikisa nchi ya Tanzania hususan kwenye upande wa uchaguzi, namna ambavyo viongozi wengi pia wamekuwa wakiendelea kuijadili ile kauli ambayo ilitolewa na moja kati ya viongozi wa wakuu wa wilaya kule Longido mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana hususan kwenye kauli kama ile ambayo ilikuwa imeweza kutolewa, na ikumbukwe pia ilikuwa ni moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zikijirudia kwa mazingira tofauti tofauti hivi, ambayo kila mmoja amekuwa akionekana kwamba hizi kauli zimekuwa ni kauli ambazo bado zinaendelea kuweka msuguano mkali sana kupitia kwenye vyama, lakini pia kupitia kwenye moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Sasa basi, ngoja nikujuze ile kauli ilikuwa ni ipi, halafu baada ya hapo tukufahamishe kuhusiana na kile ambacho ameweza kukijibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Jana Jumapili Septemba 1, 2024, katika mitandao ya kijamii kulisambaa kwa kasi kipande cha video inayoonyesha Ng'umbi akizungumza mambo kadhaa kuhusu uchaguzi wa mwaka 2020. Katika picha hiyo ya video ya dakika 1 na sekunde 32, Ng'umbi anasikika akiwaeleza watu waliowataja mara kadhaa kuwa ni madiwani kwamba ushindi wao katika uchaguzi huo si ujanja wao bali ni nguvu ya serikali. Alikwenda mbali zaidi na kueleza hata waliopita bila kupingwa ni kazi iliyofanywa na serikali na sio bora wa wagombea husika. Nikinukuu kile ambacho amekisema, sema kama kuna mtu ambaye si mwoga ni mimi. Wote hapa madiwani mwaka 2020 hayupo diwani aliyepiga kampeni hapa. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 si kwamba yalikuja yenyewe moja kwa moja, kwa sababu nyinyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyoifanya kazi ile ya wewe kupita bila kupingwa. Kuna watu unafahamu kilichotokea huko kwenye pori. Anasema mimi sijui, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani, alisikika Ng'umbi akisema katika kipande hicho cha video. Hata hivyo, wakati mjadala ukiendelea, taarifa zilizotolewa jioni ya Septemba 1, 2024 na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Sharifa Nyanga alieleza Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Ng'umbi. Hata hivyo, haikuelezwa sababu ya uamuzi huo. Ng'umbi alikutana na kadhia hiyo ikiwa ni takriban siku 48 kupita tangu kauli kama hiyo kutolewa na Nape Nnauye Julai 15, 2024 alipotembea soko la Kashai mkoani Kagera na kuzungumza na wananchi, ambapo alimhakikishia ushindi mbunge wa Bukoba mjini Stefano Byabato. Nape akiwa waziri na Byabato naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki walitembelea eneo hilo. Nape alikuwa kwenye ziara aliyoianzia mkoani Kigoma, Kagera, Geita na kisha Mwanza. Katika maeneo yake Nape alisema kwamba Kashai oye, unajua nyie sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yawe yale ya kwenye boksi. Inategemeana nani anahesabu na kutangaza, na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na haramu, zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu naomba nisamehe. Saa chache baada ya kauli hiyo, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla alijibu akisema sio kauli ya chama hicho. Katikati ya mjadala mkali uliokuwa ukiendelea Julai 21, 2024, Rais Samia alifanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri. Nape na Byabato walitenguliwa. Mwananchi alizungumza na madiwani wa Longido Thomas Ngobei juu ya kauli hiyo, akisema alitoa kwenye kikao cha kawaida cha baraza la madiwani na madai hayo hayakuwa ya kweli. Kwa kifupi, mwenyekiti wa CCM Rais Samia Suluhu Hassan amechukua kile ambacho kinapaswa hatua, na ingetosha kusema kwamba jimbo lile halikuwa sahihi. Niseme tu hakuwa na ukweli wowote, kwani mwaka 2020 wakati tuko kwenye uchaguzi hakuwa mkuu wa wilaya hapa. Katika kata yangu kulikuwa na mgombea wa Chadema, ila wakati wa ujazaji wa fomu Hakurejesha fomu. Mmoja ya viongozi wa CCM wilayani humo ambaye hakutaka kutajwa jina lake ameeleza mwaka 2020 wagombea wote wa udiwani katika kata 18 za jimbo hilo walipita bila kupingwa. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sasa tumwangazie Freeman Mbowe, naye pia akawa na haya ya kusema. Mbowe alisema kwamba sishangai hizo kauli alizozungumza DC huyu na Nape ndio ukweli, ila tatizo amesema ukweli hadharani. Wabunge na madiwani wanajua kilichotokea hadi wakawa wabunge na madiwani. Njia si kufukuza watu kazini, ni kuweka mifumo mizuri ya uchaguzi ili kutoruhusu hayo. Tunataka tume huru isimamie chaguzi zote za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Kuhusu kauli za viongozi wa CCM na serikali kuwa uchaguzi utakuwa huru na haki, Mbowe alisema zimekuwa zikitolewa mara kadhaa ikiwemo awamu ya tano na uchaguzi ulipofika hazikuzaa matunda. Kungekuwa na dhamira za kweli kuwa uchaguzi utakuwa huru, wasingekuwa wanatoa matamko, yangeweka mifumo mizuri ambayo ni sheria na si matamko. Si tumejipanga tunakwenda kwenye uchaguzi tukijua tunakubaliana na hatari namna gani. Lakini haya mambo ndiyo yanaleta machafuko, viongozi wanalazimishwa kushinda, kufukuzwa kazi ni kumwonea. Ukweli wanaojua hivyo ndivyo hali ilivyo na halisia. Mwenyekiti mstaafu wa chama cha ADC Hamad Rashidi amesema ukweli hii kauli hiyo inakwenda kinyume na falsafa ya 4R za Rais Samia. Falsafa ile ilitaka kutofanye siasa za kistaarabu, atakayeshinda au kushindwa apatikane. Kwa hiyo amekwenda kinyume na mwongozo wa rais aliye madarakani, ndio maana akachukua hatua haraka. Kwa hiyo tunatarajia hizi kauli zithibitiwe na zingatie katika hatua ya utekelezaji. Mwenyekiti wa Chaumma Hashim Rungwe amesema alichokisema ni sawa, tatizo yeyote anayesema ukweli wanamuondoa. Yeye amesema ukweli na Mungu amzidishie mema. Hata hivyo, Rungwe amesema chama chake kinajipanga kwa ajili ya uchaguzi ujao. Sisi tutashiriki kwenye uchaguzi, tutaangalia, tukiona amekuwa hovyo zaidi tunaacha. Kuhusu kauli hiyo, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla amesema kauli hiyo ataitolea ufafanuzi kwenye mikutano yake ya hadhara atakayoifanya mkoani Arusha kuanzia Septemba 4 mwaka 2024 hadi Septemba 7 katika wilaya ya Longido, Karatu na Monduli. Kutokana na jambo hilo, anaomba kuweni na subira, nitalitoa ufafanuzi siku zijazo katika mikutano ya hadhara nitakayoifanya Arusha. Na saa za Askofu Bagonza. Katika andiko lake alilolitoa kwenye mitandao ya kijamii, askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe, Dr. Benson Bagonza amesema kuna kundi la watu liloteka falsafa 4 za Rais Samia. Andiko hilo kwenye kichwa kinasema mtekaji 4R ana akamatwa na kutenguliwa. Alihoji, je, madiwani haramu wanaweza kutunga sheria halali katika halmashauri zetu? DC mmetenguliwa anakiri kushiriki operesheni za maporini katika wilaya kadhaa. Je, zilikuwa zipi hizo? Haziwezi kuwa za kuiba kura kwa sababu madiwani walipita bila kupingwa. Jinai haiozi. Utenguzi ufutwe na uchunguzwe. Mheshimiwa Rais asiishie kutengua waropokaji, hata katibu mkuu wa chama aishie kukanusha wanaohitajika kuteka na kuitishia kutumia dola kukimbilia na masanduku. Kinachowashwa waropokaji hatukijui, lakini kwa hakika waropokaji hawa ni maadui wa CCM kuliko wapinzani wenyewe. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yalikuwa yameweza kuzungumziwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba kila mmoja amekuwa akipiga mchapuo hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.